Na pia kesho kutwa ameniambia atanipatia 50,000. Lakini kaka, kweli mimi sijafanya naye chochote. Hata Mariamu anajua. Alafu kaka, ukiangalia changamoto ya maisha yetu, hivi kweli hiyo hela mimi ningeikataa? Kaka Makoti mwenyewe haeleweki. Afu sisi tunakutegemea wewe tu. Wewe mwenyewe sasa hivi una hali mbaya. Kweli kaka, ningekataa?
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida, na anavyowatesa yani manjegeka.
Baby.
Wewe vipi tena?
Poa.
Mbona kwenye hayo mavazi?
Kawaida tu mpenzi wangu.
Kawaida kivipi yani?
Kwa naogopa jamani, hujanizoea, vitu vya kawaida tu hivi.
Mimi sijawahi kuona hivyo.
Usijali bwana. Baby, kama tulivyoongea, leo ndugu zangu wanahitaji kukuona. Kwa hiyo watafika hapa muda si mrefu.
Hao ndugu zako kutokea wapi tena?
Wasiwasi wako nini? Si utawaona. Wanakuja muda si mrefu.
Yaani unanichanganya.
Usichanganyikiwe. Tayari washafika. Geuka nyuma, hao ndugu zangu.
Ah, vipi tena?
Baby, huyu ni kaka yangu na huyu ni dada yangu.
Ndiyo shemeji.
Ndiyo shemeji.
Nyie komeni, sio shemeji yenu. Hao si washirikina.
Wasiwasi wako nini mpenzi wangu jamani?
Kama sio washirikina wanakaa wapi hao?
Wala tuishi mbali, ni makaburi ya hapo jirani.
Karibu sana shemeji.
Karibu sana shemeji.
Anyie kwendeni, msiniite mimi shemeji yenu. Bonge, koma.
Chawi dada wa kazi kiboko, chawi.
Hivi wewe unakimbia kimbia unakuja kukimbilia hapa nyumbani kwangu, na mwenzio amekuja hapa ameniambia kila kitu ambacho umekifanya wewe. Amekuja hapa na mapanga juu juu anakutafuta kama vile mwizi. Kitu gani ambacho kimekufanya uende kwa mke wake mwenzio ukaongee mambo ya kijinga jinga jinga hivyo? Utakuwa lini wewe eh? Hivi ndio wewe kwa mfano angetoka angeenda kumfata mkeo sasa akamwambia hivyo vitu, wewe ungejisikia vizuri eh? Wewe mbona kila siku jirekebishi? Afu unakuja sasa unakimbia unakimbilia kwangu, nataka tuje kuuliwa wote au? Wewe ungeutumia ustaarabu, mwenzio kaja kukuomba kiustaarabu, kwa nini wewe sasa uanze kumdhalilisha kiasi hicho? Yule si mwanaume mwenzio yule, unashindwa kumfichia aibu zake mpaka unaenda unamwambia mkewe. Tabia gani hiyo mdogo wangu ulioifanya?
Sasa dada, kwani mimi makosa yangu ni yapi sasa? Mimi nilikuwa namuelekeza tu. Yaani kama kijana mwenzangu apambane atafute maisha yake. Kwa hiyo unafikiri mimi napenda unafikiri mimi napenda kufanya ile kazi? Kuchafuka na maoili kila siku napambana pale eti ananiomba 5,000. Mwanaume mzima anaomba 5,000. Mimi namshauri. Amekalia usharobaro, mtu ana mandoto tu ya kwenda Ulaya. Ulaya wapi? Ulaya leo? Mimi nilikuwa namuelekeza ukweli. Yaani mwanaume mzima kweli wewe umekaa una familia kabisa, unajua umeoa. Unaenda kwa wanaume wenzako eti unawaomba hela. Alafu nini sister, unajua? Mimi yule pale nimemsamehe tu. Yaani nimemsamehe tu kuhifadhi yani hadhi ya familia.
Yaani mimi na mastaili yangu fulani hivi mabaya, yani Snake Man Shadow nini, yani ningeshika ile nani ile panga alikuwa ameinani, afu nikaikunja yani, afu ungeona sasa ambacho kingetokea pale. Yaani mtaa mzima yani ungefura pale kuangalia tukio gani linaendelea. Afu dada nini? Basi tu yani. Basi ila yule pale mimi nitamtafuta. Hasira zangu bado nimezitunza. Nitamtafuta na nitampata na nitamuonesha kwamba mimi ni mtu mbadi komando, au sio? Alafu kwanza kwa sasa hivi tu nitakuwa hapa kwa sababu nitakuwa najihifadhi kwa muda. Najua sasa hivi atakuwa anazunguka zunguka kule mtaani kunitafuta. Alafu mimi mwenyewe sielewi yani, sisteli, sielewi sielewi yani. Umeona?
Sasa kinachokufanya uje ujihifadhi ndani kwangu hapa kitu gani? Wewe si una mastaili yako hayo ambayo hayajulikani hata yametokea wapi ya kupigana na watu. Kwa nini usiende ukapigana na mwanaume mwenzio, unakuja ukujihifadhi hapa kujificha? Eh? Wewe si una nguvu wewe za kupigana? Kinakuleta nini sasa hapa? Kamtafute mwenzio huko nje, nenda kapigane naye. Wewe si una nguvu? Umeliharibu la kuliharibu huko. Umeona maficho ndo hapa, si ndio? Eti mang shadow sijui mang nini. Hivyo una akili kweli wewe? Kosa lako ni kwenda kumfuata mke wake kumwambia upuuzi wako. Afu unasema eti nitamuonyesha huku unakimbia.
Sasa sisteli kausha, mambo mengine ya kawaida bwana. Mambo mengine ya kawaida wewe kaushia. Wewe kaushia, lakini mimi nitajipanga nitamfuata, alafu nitakuonesha kwamba mimi ni mtu mbadi. Mwenye kitambo. Kitambo.
Nenda kale ugali uko ndani, mimi nimekuwekea.
Ha, umepika? Alafu nilikuwa na njaa kweli, yani umejuaje?
Snake mang shadow, mang shadow. Una lolote hapo ulipo? Mwangalie kwanza. Ovyo.
Adela. Kwa nini unataka kumaliza kazi kucha ikiwa bado kiza kina nafasi?
Natamani kumaliza kwa wakati, lakini muda ni mchache sana.
Usitengeneze kona kwenye njia ya kamba ikiwa bado kiza kina nafasi.
Yaani lilikaka pumbavu kweli lile. Mwenzangu siku ile limenisimamisha pale, likaanza kunidanganya eti niende nikale chipsi nyumbani kwake. Twende kwangu nikakununulie chipsi, nikununulie soda, nikununulie sijui vitu gani. Haya, mimi ningeenda kule, mimi nilikuwa najua kabisa yule lengo lake ni kitu gani. Yule alikuwa anataka kunizagamua. Sasa pale mimi nilimwambia mimi ni bikra. Kwa hiyo akajuaje huyu si bikra? Yaani nitamuendesha ninavyotaka mimi, hata akinidanganya kwa vitu vidogo vidogo, mimi nitamuelewa.
Ehe, kwa hiyo ikawaje? Shoga
Ikawaje? Nimemsuuza pale njiani, nimemsuuza, nimemwacha pe, nikaondoka.
Kwa shoga yangu wewe bikra. Ila Mariamu
Lile litaila.
umenishinda tabia shoga yangu. Kwa hiyo kamdanganya kaamini kabisa.
Sasa unamwona akili zake ziko sawa yule. Kwanza yule baba king'ang'anizi, nimemchamba lakini hakati tamaa.
Yaani yule mkaka ni mshenzi. Hivi unajua alianza kumtongoza dada, kaanza kumshawishi vichipsi, sijui vihela sijui vinini. Dada yangu si hajaingia mkenge. Aya, mwisho wa siku akasema kabisa mimi nataka sijui tuishi wote sijui hivi na hivi. Dada si akaamini. Sasa siku moja akaenda kwake bila kumpa taarifa yule mwanaume. Alivyofika akamkuta mwanamke mwingine. Kwa dada akaamua achane naye, lakini yule mkaka akawa bado anamtaka dada. Kwa akawa anamuombaomba msamaha, lakini dada akawa na msimamo. Basi mwisho wa siku huyo kaka akakata tamaa, lakini anataka kulipiza kisasi. Kwa mimi ninavyoona sasa, anataka kulipiza kisasi, akutumie wewe ili amkomeshe dada.
Kumbe ni mshenzi, kumbe ni mpumbavu yule eti.
Ndio hivyo.
Hey. Sasa visasi aje nilipizie mimi, yani mimi kwa kitu gani ambacho nimemfanyia mpaka visasi aje nilipizie mimi? Anaiona hii familia kipumbavu, anaiona hii familia imekaa aje kaaje mpaka anataka afanye vitu kama hivyo. Sasa nakwambiaje? Yaani atafurahia show yangu na ninamsubiri kwa hamu. Simuogopi wala nini nakwambia. Hey, si anijui. Kaongea vitu vyake pale nilikuwa siku namkalia kimya na namjibu kwa stara na nichukulia mimi poa. Kamfurahisha. Mimi najua tu mwanaume anayetaka kumzagamua mwanamke hakatagi tamaa. Na mimi ninajua yule tu yule vile kielele atanitafuta. Tutaona tu wakati yeye ananitafuta mimi kunizagamua, wakati huo mimi namtafuta kwa langu. Wewe si unanijua mimi na mapepo? Sasa ndo tutaona kama mapepo yanazagamuliwa. Na atafurahi show. Hey, subiri, tamfurahisha.
Ndio hivyo shoga yangu.
Kwa nini unaruhusu ufahamu wako utekwe na uongo wa dunia? Au umejisahau wewe ni nani?
Naelewa, ila sijashindwa bado kwenye kazi husika. Nipewe muda tafadhali.
Usipambane tena na hisia za mwili wako kwa matamanio ya ujinga wa macho yako. Nguvu unayotumia kwa hiyo tapeli, wekeza ndani ikupe wepesi wa kutimiza kazi.
Mbona wamekuja kwa haraka sana? Mbona bado ni mapema?
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida, na anavyowatesa yani manjegeka. Chawi dada wa kazi kiboko, chawi yani usiku anatutesa. Chawi mtani kote wamemchoka. Chawi dada wa kazi kiboko.